Mashehe wakipiga mauongo yao penye wanajua, wakileta mapesa ni kuvumbukana, kununua maparsela, kununua magari. Nyinyi mashehe, watazameni mashehe wenzenu. Wallahi uchumi tuko nao ni mwingi.
Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV, Nuru ya Uislamu.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ibadullah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema na mwisho uliokuwa mzuri ni kwa wale watakayemcha Allah na wakamuokopa na wakafuata sheria zake, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na muumba wake isipokuwa kwa yule ambaye atakayedhulumu nafsi yake na akajiepusha na kila mazuri aliyotakwa aweze kuyafanya. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo shahada ambayo sina shaka ndiyo mwokozi wa kumwokoa kila yule atakayeiamini na akaitegemea, kuwa Allah ni mmoja wa pekee ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kiliyoko mbinguni wala ardhini, na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam na wale waislamu wema watakayofuata nyayo za mtume na maswahaba mpaka siku ya mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Enyi waja wa Allah, jambo la kwanza nahusia nafsi yangu, pia na wahusieni sote kwa pamoja tumche Allah tabaraka wa taala, tumuokope Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumwokopa, na tushikamane na mafundisho yanayopatikana ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufuata maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu wapendwa, anwani ya khutba yetu ya leo, Wahdatul Islam, umoja wa Waislamu, umoja wa Waislamu, Waislamu kuwa kitu kimoja, Waislamu kushirikiana, Waislamu kuungana kwa hali na mali, Kwa njia za aina yoyote, bila kumtazama huyu ni nani, bila kumtazama huyu katoka wapi, bila kumtazama wakwao ni wapi au katoka mkoa gani. Wa adami tafarruq, na kujitenga mbali na kutofautiana na kufarikiana. Ndugu yangu Muislamu, wahdatul Islam, umoja wa Kiislamu, Waislamu kuwa na umoja, Waislamu kuungana, Waislamu kukamatana, jambo lao likawa limoja, huwa manhajul Quran wa sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndiyo silabasi ya Qur'ani, ndiyo mwenendo wa Qur'ani na ndiyo matakwa ya Qur'ani. Malengo ya Qur'ani ni watu wote wawe kitu kimoja, watu wote washirikiane, watu wote waungane na mafundisho ya Bwana Mtume, malengo yake na maksudio yake, watu wote washikamane, watu wote waungane, watu wote wawe kitu kimoja. Na asili ya umoja huyu uwaze chini upande juu. Umoja uwaze kwa baba na mama, uwaze kwa mama na baba, uende kwa baba na mama na watoto, uende kwa watoto na baba na mama, moja kwa moja uendelee ndani ya familia, uendelee ndani ya jamii, uendelee ndani ya umma wote, watu wote wawe na umoja. Qur'ani imewataka watu wote washikamane, jambo lao liwe limoja, fikra yao iwe moja, maendeleo yao yawe ya aina moja, na wote kwa pamoja wapige vita yule ambaye atakayekuwa na fikra ya kuwatofautisha na kuwagawa, kuanzia ndani ya nyumba, kuanzia ndani ya jamii, kwenda ndani ya familia, kwenda ndani ya umma. Watu wote waungane, kwa sababu wanavyo vya kuwaunganisha. Mola wao ni mmoja, na wao wanalazimika wawe na umoja. Mtume wao ni mmoja, na wao wanalazimika wawe na umoja. Kitabu chao ni kimoja, na wote wanalazimika wawe na umoja, kwa sababu na dini yao ya Uislamu ni dini moja, dini ya upendo, dini ya huruma, dini ya kuhurumiana, dini ya kusaidiana. Kwa hivyo wale wote walioingia ndani ya Uislamu wanalazimika wawe na umoja, wawe na upendo, wawe na kuhurumiana, wawe na kusaidiana, kama gisi dini yao tukufu ya Uislamu inavyowafunza. Ndugu zangu Waislamu, la kufahamu na kuelewa ni hili: sehemu yoyote ambayo Waislamu watakapoachana na silabasi hii, basi waelewe kwamba hawatapiga tambo. Waislamu ulimwengu mzima hawataendelea, hawatakuwa na maendeleo, hawatakuwa na jambo la kuwasaidia kipindi watakapoacha umoja, kuanzia kwa baba na mama. Kipindi mke na mume hawajashikamana wakawa na umoja, jambo lao likawa ni moja, hawatakuwaga na maendeleo ndani ya nyumba yao. Kipindi watoto hawatashikamana na wazazi wao, wakashikamana na baba yao, wakashikamana na mama yao, wakashikamana wote, wakawa kitu kimoja, wafanye vyenye watafanya, hawatakuwaga na maendeleo. Maendeleo msingi wake ni umoja. Maendeleo msingi wake ni upendo. Maendeleo msingi wake ni kupendana, ni kusaidiana. Kila mmoja amchunge mwenzake, na kila mmoja asimbagui mwenzake, na kila mmoja awe na fikra za kuungana pamoja na mwenzake. Ama fi kitabillahi alkarim, mafundisho haya ya umoja, hebu tuangalie ndani ya Qur'ani ambacho ndiyo kitabu kisiokuwa na shaka, kitabu ambacho ukikifuata utaokoka. Na wewe Muislamu ulipotoa shahada ulikiri na ukakubali kuwa mwongozo wako utakuwa ni Qur'ani. Hebu sikiliza Qur'ani inavyosema katika suala la kuambatana na umoja. Allah tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'tasimu, na shikamaneni, shikamaneni, unganeni, kuweni kitu kimoja, bihablillah, kwa kamba moja ya Uislamu. Shikamaneni nyote kwa pamoja kwa Uislamu. Uislamu waunganishe na nyote kwa pamoja mshikamane kwa bendera ya Uislamu. Baba na mama mko Waislamu, mshikamane. Mama na baba mko Waislamu, mshikamane, wala msifarikiane, na lolote lile linayetaka kuwafarikisha liwekeni mbali. Watoto na wazazi mshikamane, kwa kuwa nyote ni Waislamu. Familia nzima mshikamane, kwa kuwa nyote ni Waislamu. Jamii Waislamu mshikamane. Muislamu wa Burundi aumie kusikia Muislamu wa Rwanda anapata shida. Muislamu wa Rwanda aumie kusikia Muislamu wa Somalia anapata shida. Muislamu wa Somalia aumie kusikia Muislamu wa Tanzania anapata shida. Muislamu wa Tanzania aumie kusikia Muislamu wa Marekani, Muislamu wa Ufaransa, Muislamu wa wapi anapata shida, kwa sababu sote ni Waislamu. Mola wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, kibla chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, wa kulluna ni Adam, na sote asili yetu tumetoka kwa Adam, wa Adam min turab, na Adam ametoka ndani ya udongo, wa kulluna, na sote kwa pamoja ibnu turab, tuko watoto wa udongo. Kwa nini tutofautiane? Kwa nini Waislamu tutofautiane? Sote tushikamane, tuwe kitu kimoja, wala tafaraku, wala msifarikiane. Msifarikishwi na mambo ya dunia, msifarikishwi na fikra za watu wabaya, msifarikishwi na wale ambao wanayefurahia kuwaona nyinyi Waislamu mnasambaratika mfano watoto wa bata. Msiwapi maadui ya kusema wakati wako nayo. Warasulu sallallahu alayhi wasallama, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufunza namna ya kuwa na umoja, namna ya kushirikiana, namna ya kupendana. Tukaambiwa na mtume wetu Muhammad, yadullaha ma'al jamaa, mkono wa Allah uko pamoja na wale wanaishi kunako umoja, wale wanayeshikamana, wale wanayekamatana, wale ambao jambo lao ni limoja, mambo yao wanakwenda kwa shura, wanashauriana, wanaelekezana, wanakanyana, wanakubali. Wenye makosa wanakubali makosa, wasiokuwa na makosa wanajitambua na wanajielewa. Watu wanasahau yaliyotangulia, watu wanajenga yajayo. Radhi za Allah tabaraka wa taala zinawashukia na baraka za Allah zinawashukia na wanapata msamaha wa Allah tabaraka wa taala.
Watu wema waliotangulia walielewa faida ya umoja, wakaelewa madhara ya kutengana, wakaelewa nyumba inayojengewa kunako umoja na familia inayojengewa kunako umoja, matunda inayoyapata na madhara. Wakazungumza maneno wakasema, al-ittihadu quwwa, mshikamano ni nguvu. Mshikamano ni nguvu. Baba na mama wanaposhikamana, wallahi adui atakosa nafasi ya kupita. Mama na baba wakishikamana, adui atakosa pa kupita. Lakini mama akiwa lwake na baba akiwa lwake, mke akiwa lwake na mume akiwa lwake, ndiyo mnampatia njia adui ya kuwasambaratisha. Mwanamke fikra zake, mwanaume fikra zake, hatimaye nyumba itapasuka. Watoto na baba yao, watoto na mama yao, wote wakishirikiana watapata nguvu ya familia. Familia yao itakuwa imara. Hakuna atakayekuja kuwasaliti, hakuna atakayekuja kukwambia baba yako ni mbaya. Utamwambia nenda kule. Atakuwaje mbaya wakati kanizaa? Atakuwaje mbaya wakati kateseka kwa ajili yangu? Hakuna atakayekuja kumwambia mke wako kwamba mme wako ni mbaya. Atamwambia kwa nini angelikuwa ni mbaya kanioa? Hakuna atakayekuja kukwambia mkeo ni mbaya, kwa sababu angelikuwa mbaya usingelimuoa na akakuzalia watoto na akakuhudumia. Maadui tutawaweka mbali, na hakuna mtu ambaye angelikuja kutofautisha familia. Leo nadhani mnayaona maisha ambayo tunaishi kwa kukosekana umoja, kwa kukosekana upendo, kwa kukosekana huruma. Mwanamke ana ya kwake, mwanaume ana ya kwake, watoto wana wa kwake. Watoto wanafikia kuwa na mamlaka zao. Mtoto anajenga nyumba, baba hajaiona. Mtoto ananunua parsela, baba hajaiona. Mtoto ananunua gari, baba hajaona. Mke anajenga nyumba, mume hajui, na mume ananunua parsela, mke hajui. Maisha gani haya ambayo tunaishi Waislamu? Maisha gani leo tuko nayo Waislamu? Kukosekana umoja ndani ya familia, kukosekana umoja ndani ya familia, kinachotokea ni mtengano, kila mtu lake. Mwanamke akienda huku anamsema mume vibaya, na mume akiwa huku anamsema mke wake vibaya. Inafikiana mtu anamkashifu mke wake, unadhani sio mke wake, na mwanamke anamkashifu mume wake kwao, utazani kwamba sio mume wake. Watoto wanamkashifu baba yao, utazani kwamba hakuwazaa. Maisha gani ndugu yangu Muislamu? Waislamu umoja, tupendane Waislamu, tuwe kitu kimoja, tutajenga. Tuwe kitu kimoja, tutaruka maukuta. Waislamu tusaidiane. Hatutosaidiana kama hatuna umoja, na umoja hauwezi ukaanzia juu kama haukuanzia chini. Umoja unaanzia chini. Tazameni miti, unapanda mti, jani limoja, panaota la pili, panaota la tatu. Mshikamano wa yale majani, panatokea kuwa mti uliokuwa mkubwa. Na sisi Waislamu tukamate mfano kunako mti. Tukitoka ndani ya familia twende ndani ya jamii, tukitoka ndani ya jamii twende ndani ya umma. Waislamu wote tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano, tunahitaji kusaidiana. Kila mtu anamhitaji mwenzake. Mwanaume ashikamane na mwanamke, na mwanamke ashikamane na mwanaume. Waislamu wote kwa pamoja washikamane, la kwetu liwe limoja, fikra zetu ziwe moja, malengo yetu yawe moja, sote tuwe na fikra moja ya kupigania kitu. Waislamu tutapata nguvu. Ndugu yangu Muislamu, Faida ya umoja katika jamii ya Kiislamu, faida ya umoja katika umma wa Kiislamu, Waislamu, ikiwa sote tutakuwa na umoja ndani ya jamii yetu, Waislamu wanaume, Waislamu wanawake, sote tukishirikiana, tukatoa unafiki, tukatoa utapeli, tukatoa uongo, tukaweka ikhlas, tukamweka Mungu mbele, tukaweka mwongozo wetu kuwa ni maelekezo ya Mtume, kitabu chetu Qur'ani tukakithamini. Waislamu, wallahi tutakuwa tayari kununua kila kitu tunachokitaka hapa duniani, tutakipata kama tutakuwa na umoja. Al-ittihadu quwwa, umoja ni nguvu, mtengano ni udhaifu. Fikra za Waislamu kutengana, sababu zisiyotambulika, sababu zisiyojulikana, sababu za wenye matumbo yao marefu, wanawatofautisha watu kwa lengo lao, kwa yale wanaoyakusudia. La kuelewa ni kwamba wanatupeleka ndani ya mashimo, wanatupeleka ndani ya udhalili. Hakuna siku hata moja mtengano na tofauti na mfarakano utajenga umma. Silabasi ya Qur'ani ni umoja, silabasi ya Bwana Mtume ni umoja, ramani ya Uislamu ni umoja, watu wote washirikiane. Na kama unaiona hii dini imekufikia wewe, basi jua kwamba chanzo chake ni mwanaume na mwanamke walishirikiana. Muhammadun sallallahu alaihi wasallama baada ya kuupata utume katika Jabalun Nur, alipotoka pale ameteremshiwa aya 5, alitoka anakimbia. Mtu wa kwanza aliyemfikishia alikuwa ni mke wake Bi Khadija bintu Khuwailid. Khadija bintu Khuwailid, kwa sababu alikuwa na umoja na mume wake, akawa na upendo, akawa na imani na mume wake, alifika na shikamana naye. Jambo la kwanza aliyemwambia, wallahi ewe Muhammad, nakuapia kwa jina la Allah, inna Allaha la yuhzika abadan, Allah tabaraka wa taala hata kuhuzunisha. Tulia mme wangu, tuko pamoja na wewe, tutapigana sambamba, tutashikamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata sapoti kwa mke wake, alipata nguvu ya kumwambia mtoto ambaye aliyekuwa namlea kama mtoto wake Ali ibn Abi Talib, akamfikishia Uislamu, ambaye alikuwa ni kama mtoto wake mdogo wake. Na pale pale akamtazama mtoto wa pili ambaye aliyekuwa naye Zaidu ibn Harith, naye pia alikuwa naishi ndani ya nyumba yake, akamfikishia Uislamu. Wote wakamsapoti Mtume na wakamsapoti Bi Khadija kwa sababu ya umoja wa baba na mama waliokuwa nao, na watoto wakasapoti. Leo kukosekana umoja wa baba na mama, matatizo mnayaona kwenye watoto. Leo kukosekana umoja wa shekhe na maamuma, imamu na maamuma zake, leo mnayaona matatizo penye yanatokea. Leo kukosekana umoja wa wanaume na wanawake, wote washirikiane, matatizo mnayaona leo. Wanawake wanakuwa na vya kwao, wanaume wanakuwa na vya kwao, wanawake wanakuwa na miradi yao, wanaume wanakuwa na miradi yao, na wote ni Waislamu. Malengo ni moja, ni kutumikia dini. Malengo ni moja, tuinue watoto wetu. Malengo ni moja, watoto wetu tuwaachie zawadi iliyokuwa bora. Leo ndugu zangu Waislamu, msipokuwa makini Waislamu, tutapelekwa katika mila za Kiyahudi. Umoja ni nguvu, mtengano ni udhaifu. Waislamu, mila za kutengana, Mila za kufarikiana, mila za tumakundi makundi ni mila za Mayahudi kwa lengo la kuwatofautisha, wawasambaratishe, wapate namna ya kuwatawala, wawaumanishe. Leo Muislamu anaona adui mkubwa ni ndugu yake Muislamu. Leo tumefikia sehemu ambayo wanawake wa Kiislamu hawaoni adui yoyote zaidi ya Waislamu wanaume, na Waislamu wanaume hawaoni adui yoyote zaidi ya wanawake, na sote ni Waislamu. Waislamu tusipoungana tukawa kitu kimoja, fikra yetu ikawa moja, mwenendo wetu ukawa umoja, hawa watoto wetu tutawaachia nini? Watoto wetu tutawatengenezea nini? Ikiwa hawa watakuwa lwao na hawa wakiwa lwao, eleweni Waislamu, kitakachotokea ni mkokotano, kama hali ambayo leo unaiona katika jamii yetu. Tunahitaji umoja, hasa Waislamu wa Kanyosha na Waislamu wa Burundi. Ninaiomba na sauti yangu hii, Allah, kwa udhaifu niliyokuwa nao na udogo niliyokuwa nao, na kuomba ifikishe kwa kila Muislamu. Kila Muislamu penye yuko ajue kwamba hatutopata maendeleo wala hatutofanikisha kama hatutokuwa na umoja. Aliyekuwa na fikra za ubaguzi na fikra za ukabila na fikra za kujipendelea aelewe kwamba yuko na ukandamiza Uislamu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kama tutakuwa na umoja, chochote tunachokitaka tutakifanya, kwa sababu uwezo tuko nao. Uwezo wa Waislamu unasambaratika sababu ya tumakundi makundi, huyu twake, huyu twake, huyu toke, huyu shekhe akusanye watu wake, huyu shekhe awawai wakina mama, huyu shekhe awai msikiti wake, huyu shekhe awai vya kwake. Kila mtu anapigania, na yote hayo mwisho ni kitu kimoja, kila mtu anapigania tumbo lake. Litakufikisha wapi? Wangapi walikula mpaka leo wangali wanataraji kula, na wangapi wamekula leo wako ndani ya maudongo? Wangapi wamewasambaratisha Waislamu sababu ya malengo yao? Wangapi wamewatoa Waislamu katika mustari sababu ya yale wanaoyatenda? Leo Waislamu wamegeuzwa kuwa madaraja ya wenye akili kwenda penye wanataka. Aqulu lakum sarahatan, Waislamu, nataka niwaambieni ukweli, na ukweli ndiyo huyu: hatutopiga tambo kama hatuna umoja. Na yoyote atakayekuletea fikra ya kutofautiana na ndugu zako Waislamu, basi jua kwamba huu ni adui wa Uislamu. Japokuwa tajiita Muislamu, japokuwa tajiita shekhe, japokuwa tavaa mavilemba, avae makanzu, awe na mandevu, huyu ni adui wa Uislamu, kwa sababu Allah amelingania umoja, Mtume akalingania umoja, masahaba akalingania umoja, na wenye walioona faida ya umoja wakasema kwamba umoja ni nguvu. Huyu atakayekwenda kinyume na hawa atakuwa na kupeleka wapi zaidi ya motoni? Ndugu yangu Muislamu, nitatoa faida tatu. Kama Waislamu tutashikamana, tukamuogopa Allah, tukawa wa kweli, tukaangalia jina la Allah, tukawa na huruma na watoto wetu, tukawa na fikra za watoto wetu. Waislamu, japo tuko wa maskini, hatuko wa maskini wa kupindukia. Uwezo tuko nao, na wallahi Waislamu, hakuna walioneemeshwa kama Waislamu. Matatizo ya neema zetu hatuzioni kwa sababu tumesambaratika. Lakini Waislamu kama tutaungana, wanaume kwa wanawake, kuanzia ndani ya nyumba, mke na mume wakapeana mkono wa bai'a, Wa kushikamana na kupendana na lao liwe limoja. Mwanamke asikokoti watoto upande wake na baba asikokoti watoto upande wake, wote watoto walinganiwe kwa upendo. Leo kama mnaona mashehe walimu hawapendani, chanzo ni nyumbani kwa baba na mama. Mama akienda chumbani kwa watoto, swi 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 swi, usimwone huyo baba yako hakusaidi chochote, ninahangaika, nafanya nini? Kumbe baba ndo anatoa huduma, mama anakokota watoto upande wake. Na watoto wakienda kwa baba, baba naye anainama pembeni, mama yenu mtu mbaya, mama yenu yuko hivi, mama yenu msioni hivyo, nateseka. Watoto wanakosa fasi ya kwenda, watoto wanakuwa mfano wa tiara, sababu kukosa umoja. Matunda mnayoyaona ndiyo haya ya leo. Waislamu wakae, hawawezi wakaelewana kwa sababu hawakuanza mwanzo. Waislamu kama leo tutachukua azimio, kila mmoja anajitambua anavyoishi nyumbani kwake, yende amwite mke wake, wakae chini, amwambie mke wangu, tangia leo naomba tofauti tulizokuwa nazo tuziweke pembeni, chukua mkono na kuahidi nitakulinda, nitakuhifadhi, nakubali nafsi yangu itoke kabla ya kwako haijatoka. Nitakula umeshakula, nitalala umelala, nitafurahi umefurahi, maradhi yako ndiyo ya kwangu. Na mke naye pia mwambie mme wake, wameshikana mkono wa baia, mume wangu nitakulinda kwa hali ya aina yoyote, sintokula mpaka ule, sintokuwa na amani mpaka uwe na amani. Tutalea tulichokuwa nacho, tutapendana, tutaishi pamoja, nitafanya nguvu nikuzike ama unizike. Waanzie msingi huo wa umoja na mshikamano. Wallahi, miaka mitatu tunabadili dunia, familia zitabadilika, jamii itabadilika, uchumi tutauona ndani ya nyumba. Ndugu yangu Muislamu, hakuna nchi iliyokuwa na maisha laini kama nchi ya Burundi. Leo maisha tunayaona kuwa ni magumu sababu hakuna upendo. Nyumba iliyokuwa na upendo wa mke na mume, 1000 watakula, 3000 watakula. Lakini leo nampa mwanamke 10,000, anazikutupia ndani ya macho, anakwambia nitaenda kuemea nini? Sababu hana upendo, hana huruma na wewe, hana uchungu na wewe. Angekuwa na huruma, zile 2000 angelitumia ili nimridhishe mume wangu, ili mume wangu atulie. Inawezekana ametafuta akakosa, acha nitafute sawa na uwezo. Akinunua viazi vya 1000, akinunua chumvi, akivipika penye upendo, penye amani, penye umoja, viazi vinaliwa kwa roho nzuri na watu wanakula wanashiba na kicheko na furaha. Watoto watakapoona furaha ya baba na mama, na wao pia watakuwa na furaha. Atamwangukia baba kile kiazi, Allah ataweka baraka, kitahudumisha familia. Tatizo Waislamu ni pindi hakuna umoja wa baba na mama. Hata kama mtakuwa na mamilioni, mnakula mnaangaliana kijicho, mnakula mnatukanana, mwanaume anatukana mke, mke anamsonya mwanaume, watoto wako wanatazama, baba na mama wanaangaliana kijicho. Hata kama vitakuwa aje, watu watakonda, watu watanungunika, na uchumi mko nao mtaona kwamba hauna faida. Na sisi Waislamu tusipokuwa na umoja ndani ya jamii yetu ya Uislamu, tukashikamana la kwetu likawa limoja, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, tukaungana kwenye kitu kimoja, wamoja, wa mbili, watatu, tukatoa kwa roho nzuri, wallahi uchumi tuko nao ni mwingi na faida yake itaonekana. Nataka niwapeni mambo matatu. Ikiwa Waislamu tutashikamana,
Tukamuogopa Allah, tukajua kwamba jicho la Allah linatutazama. Kesho tutakufa, tutakwenda kaburini, tukajua kwamba mali ya umma tutaulizwa. Wallahi Waislamu, pesa moja moja itajenga. Pesa ngapi zinapotea kwa Waislamu? Pesa ngapi wanaume wanapoteza? Pesa ngapi wanawake wamepoteza? Pesa za Waislamu zimeliwa za kiasi gani? Leo Waislamu tunahitaji tupate masomo, tutayapata aje wakati tuna mitengano? Huyu msikiti hautaki kuelewana na huyu, huyu msikiti hautaki kuelewana na huyu. Hao wakichangisha ni za kwao, hao wakichangisha ni za kwao, wanaume wakichangisha ni za kwao, wanawake wakichangisha ni za kwao. Mashehe wakipiga mauongo yao penye wanajua, wakileta mapesa ni kuvumbukana, kununua maparsela, kununua magari. Nyinyi mashehe, watazameni mashehe wenzenu waliyekufa. Abubakar ameacha nyumba ngapi? Yusufu Mahmud ameacha nyumba ngapi? Sheikh Ndoro ameacha nyumba ngapi? Sheikh Mdeda ameacha nyumba ngapi? Leo mashehe wanasifika kwenye manyumba, wanasifika kwa kubadilisha magari, wanasifika kuvaa rangi ya gari, sandala, kanzu, kofia, vyote vifanane rangi ya gari. Wanabadilisha magari, utazani anabadilisha kanzu. Wao ukawa mwanadini. Waislamu, wallahi tukimuogopa Allah, uchumi wa Kiislamu tukauweka fasi moja, wallahi Waislamu, jambo la kwanza tutajenga mashule kama tutahitaji shule, pesa tuko nazo. Kinachoziua pesa zetu ni huku kutofautiana, kufarikiana, lakini pesa wallahi Waislamu tuko nazo. Misikiti ina pesa, Waislamu wana pesa, wanaume wana pesa, wanawake wana pesa zote. Tukimuogopa Allah tuziweke fasi moja. Tukiamua kujenga shule, tutajenga shule, watoto wetu watasoma, na watasoma tunavyotaka sisi, watasoma kulingana na itikadi zetu. Mnayaona hayako wazi. Serikali ya Burundi ni serikali laike. Ukijenga masomo yako, ukaweka sheria zako zisipingani tu na serikali, wataziunga mkono. Hamuoni kwa Wakristo watoto wao wanawake, hamuwaoni masomo yao, hamyaoni mapeti seminaire, hamyaoni magra seminaire, hamyaoni. Tazama wanafunzi wanayesoma kule na tazama wanafunzi wanayesoma sehemu zingine, hata kutembea barabarani, hata msemo, kwa sababu wanafuatisha maadili ya itikadi yao. Waislamu, watoto wetu wanadhalilika, watoto wetu wanawake wananyolewa manywele, wanafanyiwa ufidhuli, wanavikwa tumanguo twa ajabu sababu ya maroho yetu. Kama tungelikuwa na umoja, tuna uwezo kwa miaka miwili tukajenga shule. Baada ya kujenga shule, tukaajiri walimu tunayewataka sisi na tukawasomesha watoto wetu maadili tunayoyataka. Watoto watavaa hijabu, watavaa jipe mpaka kwenye miguu, watavaa mitandio, kwa sababu ni masomo yetu, sheria ni za kwetu, asiyetaka atatoka. Tutapata walimu tutakayewapa maadili. Leo tazama, mwalimu mwanamke anavaa jipe,
Anasimama mbele ya watoto, kinachotokea ni kitu gani? Mwalimu anabaka wanafunzi, wanafunzi wanabaka mwalimu, watoto wanabakana, wanafanya aina mbalimbali. Hivi sio viroja? Mwalimu anapelekwa mahakamani kambaka mwanafunzi. Huyu ni mwalimu nani? Mwanaume. Baadaye kesi nyingine wanapeleka kesi, mwalimu mwanamke amebakwa na mwanafunzi. Sio viroja hivi? Tumlaumu nani? Tofauti zetu. Waislamu tukiwa na umoja tutajenga mahospitali, hatutojenga zahanati. Zahanati inajengwa na mtu mmoja. Umma Waislamu hatutokuwa na fikra za zahanati, tutajenga hospitali. Pesa tuko nazo hizi hizi, tukienda tunazichanga. Kama tutakuwa na roho nzuri, kama tutakuwa na upendo, kama tutakuwa na umoja, kitakachotushinda ni kitu gani? Tukijenga hospitali, Waislamu watatibiwa kulingana na itikadi yetu. Wanaume watatibiwa na wanaume wenzao, wanawake watatibiwa na wanawake wenzao, watoto watalindwa kiadabu na heshima na nidhamu. Tutawaajiri madaktari tunayewataka. Kabla ya kuanza kazi tutawaonesha masheria yetu. Anayetaka atakuja, asiyetaka atakwenda. Maiti ya Kiislamu haitolazwa eti ni kwa sababu haikulipa. Mangapi tunayapata Waislamu sababu ya kufarikiana. Leo maiti inadhalilika, maiti leo inaaibishwa. Waislamu uwezo tuko nao. Wangapi wanakula mali za Waislamu? Wanageuza mali za Waislamu kuwa mali zao, wanawagawa Waislamu, wanawasambaratisha Waislamu, wakati tunasahau kwamba umoja ni nguvu. Leo tunapiga kelele, wake zetu wanatibiwa na makafiri, wake zetu wanaangaliwa na makafiri. Tunafanya nini Waislamu? Tuna fikra gani Waislamu? Kuna kipindi maneno hayana na kazi, matendo ndio yanataka kazi, lakini matendo yenyewe yawe na ikhlas. Waislamu, kama tumekawia kupata shule, tena shule za kimaendeleo, tena shule zinazokubaliana na wakati, shule za rosha, shule za kupambana na kipindi cha sayansi na teknolojia. Leo kama watoto wetu kielimu wanakwenda wanazama, ni sababu ya nyinyi wazazi, ubaguzi mliokuwa nao. Hamtaki kuungana, hamtaki kuwa na umoja, matumbo yenu yamezidi kuwa marefu. Ni sababu ya mashehe wenu hawataki kuungana, wanataka wawatumikishe nyinyi muwe madaraja ya wao kwenda wanapotaka. Leo tukikosa hospitali, matatizo ni haya, umoja tu ndio tunaokosa. Pesa tuko nazo zinasambaratika, nguvu tuko nazo zinasambaratika, elimu tuko nayo inasambaratika. Nguvu ni vijana, hatuna cha kuwaunga, hatuna cha kuwakusanya, hatuna cha kuwaweka fasi moja. Baba na mama hawaelewani, imamu na shekhe hawaelewani, shekhe na maamuma hawaelewani, maamuma na shekhe hawaelewani. Mifano iko wazi Waislamu. Si mnaendaga kwenye makahawa, si mnakumbuka gisi mnawatukanaga mashehe? Mashehe si mnakumbuka wanavyowadharau? Wanawake wanajitambua, wanavyowaita wanaume, si wanajewa? Na nyinyi mnavyowadharau wake zenu, si mnaona?
Hapa tutajenga kitu gani Waislamu kama tutakuwa na tabia kama vile hii? Waislamu tubadilike. Imefikia kipindi kila Muislamu achukue azimio la kuungana na ndugu yake Muislamu kwa lengo la kujitengenezea maisha ya leo na maisha ya kesho. Jambo la tatu, Waislamu tushikamane sote kwa pamoja. Kama tutakuwa na umoja, tutafanya maendeleo ambayo yasiyokuwa na mfano. Wallahi tutafanya maendeleo. Naweza nikawapa mifano. Nendeni Quartier 10 kule chini imejengwa universite na imekamilika, ina vyumba zaidi ya 30, ina rosha tatu kwa faranga 200 200 tu. Nendeni mkasome pale 200 200. Waislamu tuko wangapi? Waislamu sisi hatuwezi? Tunaweza. Nenda ukaangalie mahospitali wenzenu wanajenga. Unadhani wanatuzidi nini? Wana mapato kutushinda? Gari wananunua na sisi tunanunua, manyumba wanayo na sisi tuko nayo, hivi tunavyo. Wanatuzidi nini? Wanatuzidi umoja, wanatuzidi upendo, wanatuzidi huruma, wanatuzidi muono wa mbali. Wenzetu wanaona mbali, sisi tunaona karibu. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye katika maisha yake alituwekea ramani, na ramani hiyo tukiipoteza basi tujue kwamba tumepotea njia. Nayo ni ipi? Ni ramani ya umoja, ni ramani ya mshikamano, ni ramani ya kupendana, na mapenzi yenyewe na umoja wenyewe uanzie ndani ya nyumba, kisha wende unapanda. Ikhwatul iman, ndugu zangu Islam tunaochangia imani, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala anasema, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Enyi Waislamu, enyi Waislamu mliotoa shahada mkamuamini Allah, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, msiwi kama wale waliofarikiana na wakaikhtilafiana. Waliofarikiana na wakaikhtilafiana ni Mayahudi na Manaswara. Msiwi mfano wao. Sisi tuwe na mfano gani? Tuwe na mfano wa umoja, tuwe na upendo, tushikamane, la kwetu liwe limoja. Uchumi wetu kama utakuwa mdogo, tuuweke fasi moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Waislamu? Kwa sababu tumejiwa na kitabu, tumejiwa na mwongozo. Wala takunu kalladhina tafarraqu, wala msiwi kama wale waliofarikiana wakakatana katana makundi, wakhtalafu, wakakhtilafiana, wakaenda wanaibishana ibishana.
Huyu anamkashifu huyu, huyu anamkashifu huyu, huyu anamuweka doa huyu, huyu anamuweka doa huyu. Min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kujiwa na uongofu. Wenzetu waliotangulia walikuwa na Taurati, haikuwaunga. Wenzetu waliotangulia walipata Injili, haikuwaunga. Tusiwi mfano wao. Sisi Qur'ani tuunge, kitabu cha upendo, kitabu cha huruma. Mashehe kwa mashehe waungane, wapendane, wawe kitu kimoja. Ni aibu kumuona shehe anamsema shehe mwenzake, ni aibu kumuona imamu anakwenda na mkritike imamu mwenzake, tena mbele ya maamuma. Ni aibu kuwaona wanaume wanakwenda wanawasema wanawake. Ni aibu kuona wanawake Waislamu wanakwenda wanawasema wanaume. Ni aibu kumuona Muislamu anakwenda anamwaibisha ndugu yake Muislamu. Tuyaache, kitabu chetu kinakataza. Tushikamane Waislamu. Hata kama utaiona aibu kwa mwenzio, istiri, muhifadhi. Man satara musliman satarahu Allahu yauma alqiyama, atakayemstiri ndugu yake Muislamu Allah tamstiri siku ya Kiyama. Haya hayawezi yakawa kama hatuna upendo na kama hatuna umoja. Wale ambao waliofarikiana wakakhtilafiana wafahamu kwamba watakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa. Wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao wenye kufarikiana na kukhtilafiana watakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa. Tena adhabu yenyewe hapa duniani watapata adhabu na akhera watapata adhabu. Sasa Waislamu, kwa kumalizia hutuba yangu, nataka Waislamu wakanyosha niwaonesheni adhabu ambayo mko nayo, adhabu ambayo tumepewa sababu ya kufarikiana, sababu ya kukhtilafiana, sababu ya kukosa umoja. Tangu tuhamie Kanyosha, tuna adhabu ambayo tumepewa ya swala ya laidi, adhabu ya kwenda tunahangaika hangaika, mara tunaswali msikitini, mara tunaswali barabarani, mara tunasali huku, mara tunaenda huku wanatufukuza, mara tunaenda huku wanatufukuza. Tangu Kanyosha ianze haijawahi kusali mara tatu sehemu moja, miaka zaidi ya 5. Naomba Waislamu mnikubalie, na kama ninasema uongo mnikatalie. Laidi ya kwanza imesaliwa hapa msikitini, laidi ya pili imesaliwa barabarani, laidi ya tatu imesaliwa barabara ya kwanza barabarani, kama mnakumbuka. Laidi ya kufuata ilisaliwa kule Kumairabiri. Laidi ya kufuata ilisaliwa Kibenga. Laidi ya kufuata ilisaliwa kule kwa Buyoya. Laidi ya kufuata ilisaliwa kwa Mairie de la Ville. Tunakwenda tunafukuzwa. Laidi ya mwaka huyu ambayo Waislamu wamefungua viroja, mashehe kwa mashehe, kuzozana mbele za maamuma sababu ya kusalisha. Aibu iliyoje mbele ya makafiri, aibu iliyoje! Tunasalia kule, hatuelewi leo tutasalia wapi. Waislamu, hiyo sio adhabu hiyo. Mali tuko nazo sio adhabu. Manyumba yote tunaishi manyumba yetu, mali magari tunanunua, mapesa tunaweka benki, sababu ya kukosa umoja. Watu wamechangisha pesa. Niokopeni Waislamu na muokopa Mungu. Watu wamechangisha mapesa, Wanunue uwanja. Leo mpaka leo hizo pesa ziko wapi? Watoto wetu watatushtaki tusipobadilika, sababu ya kukosa umoja. Awalwao awalwao awalao. Kwa kuwa shekhe ana gari yake nzuri, ana nyumba yake nzuri, ana miradi yake, na anajua penye anakula, anavimbisha tumbo lake. Muhangaike, msihangaiki, mtajijua. Yeye maana yake atawasha tu gari aende Markaz, avae na joho lake, atawasha gari aende kule, aende Nyakabiga na joho lake. Kama mtasali, kama hamtoswali, kama watawafukuza, kama watawafukuza, mtajijua. Kanyosha ina mashehe wangapi? Laidi mmesha sali na mashehe wangapi? Kama hamtaki kuwa macho. Waislamu, msipobadilika na haya yataenda mpaka kwa watoto wenu. Viwanja vyote mlikuwa mnakwenda mpaka tunadhalilika, tunakwenda kwa padiri kumuomba tusaidie uwanja wa Laidi. Tunakosa nini Waislamu? Wanatushinda nini? Wana mikono tuna mikono, wana nguvu tuna nguvu, wana akili tuna akili. Tunakosa nini Waislamu? Tunakosa kitu kimoja tu, umoja na upendo na uamuzi. Waislamu, watoto wetu wanahangaika kwa kukosa umoja, wanafukuzwa shule, wanafanyiwa vituko, wanaangaliwa vibaya sababu ya kukosekana umoja. Hii ni adhabu ambayo tunaipata sisi, inapita kwa watoto wetu, wanatukanwa sababu yetu sisi wazazi wao. Tungelikuwa na uchungu, tungelikuwa na huruma. Hivi Waislamu, misikiti yote tuko tunabadilisha, tunajenga rosha. Hivi hizi pesa zenye tuko tunapoteza kwenye misikiti, tungejenga masomo, wasingesoma watoto wetu? Wake zetu wanapata adhabu mbele ya daktari kafiri, anawainua, anawaingiza vidole anavyotaka, anawakebei sababu ya dhambi yetu ya ukabila na kukosa umoja na mshikamano. Kama tungelikuwa na umoja, wake zetu wasingelikuwa wanakwenda wanajipambua nguo kwa makafiri. Sasa Waislamu, inabidi tubadilike. Kosa ni kipindi haujaliona. Sasa leo kosa tumekwisha liona. Waislamu inabidi tubadilike tena, sote kwa pamoja. Tumeoshaona tatizo. Tatizo ni kukosa umoja. Waislamu tuungane na tumuokope Allah, tusaidiane Waislamu, tusaidiane Waislamu sote kwa pamoja. Tujue kwamba leo tuko duniani, kesho tutakufa na tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumeshakuwa na R21. Ile R moja ni milioni 10. Wallahi milioni 10. Tuko na misikiti Kanyosha inayezidi mitano 10. Hivi Waislamu, kila msikiti umoja ukijipa milioni moja moja, hizi pesa si mwezi mmoja zinaishi. Msikiti umoja milioni moja moja. Mbona tunatafuta hela na tuko nazo? Mimi huwezi ukaniambia kwamba Waislamu ni wamaskini. Never. Waislamu tuko matajiri, Waislamu tuko na pesa, Waislamu tuna mali, isipokuwa zile tafaruku zetu ndio hazionyeshi mali zetu. Leo hapa wakisema tuchange, msikiti wa pale hautaki, msikiti wa pale hautaki, msikiti wa huku hautaki, hawataki kuungana, hawataki wawe na kitu kimoja, tutaendeleaje? Sasa kwa hiyo Waislamu, mifano mtaanza kuiona, na hivi sasa tunaanza safari, wala hatutarudi nyuma. Tuhakikishe tumewekewa hektari nzima iko pale. Wanawake wana R10. Tutawaomba kwa ajili ya Mola wao, wanayetaka maendeleo ya watoto wao, na nyinyi wanaume mnayetaka maendeleo, kwa nini msikubali kuchanga? Vyote ni vya Waislamu. Watoto wenu ndio wa kwao, wanayewazalisha ni wanani? Wao wanawazalia wanani? Wana maendeleo ya wanani? Sio ya watoto.
Watakayeswalia pale ni wanani? Si Waislamu. Waislamu, toweni ujinga. Mnapoambiwa tutumikie dini, inabidi tutumikie dini. Vijana, tumikieni dini. Waislamu, tuweke umoja, tutowe utapeli, tutowe uongo, tutowe unafiki, vya kwetu vyote tuviweke fasi moja. Mfano, leo akina mama tukiwaomba zile R 10 tuweke kwa hizi R 21, tuwe na R 31. Kuna kiwanja kiko pembeni, tukishikamana kile kiwanja moja moja, misikiti yote tuweke masanduku ya kununua ule uwanja. Waislamu, toweni mikono, fungueni midomo. Mna watoto wako Maulaya, mna marafiki. Acheni kuwa mnaombea matumbo yenu tu, ombeeni na dini. Mwa zile dala 200 wanayekuletea, toa dala 100 tupate ile hektari yote pale, alafu tunaiweka free. Hakuna uwanja wa watu, ni uwanja wa Waislamu. Waislamu wawe wanawake wawe wanaume, atakayekuwa na uwezo wa kujenga shule au zahanati free ajenge. Maendeleo sanarudia kwa Waislamu. Vitu gani kuwekeana wekeana vikwazo? Hivi ni vyangu, hivi ni vya kwetu, hivi ni vya association yetu. Mtaenda navyo ndani ya kaburi? Mtaenda navyo ndani ya kaburi? Tutowe roho mbaya, tutowe chuki. Leo waliotujengea msikiti hapa tunasali. Kwa nini na sisi tusiwi na umoja, tuwatengenezee watakayekuja baadaye? Ndugu zangu Waislam, hivi sasa tumefika sehemu ambayo Waislam tunahitaji sote kwa pamoja laidi tuisalie kunako uwanja wetu. Tumechoka Waislamu, tumechoka kuwa tunaenda tunaombaomba, kuwa tunaenda tunahamishwa, tumechoka. Waislamu tuweke upendo na nguvu zetu. Mfano uko wazi, sanduku lile limewekwa kwa wanaume na sanduku litawekwa kwa wanawake, na tutawaomba viongozi watembelee misikiti yote waweke masanduku ya kwa ajili ya kuhakikisha ile hektari ya uwanja inapatikana kwa hali na mali.
Cha ajabu Waislamu, tulipotaka gari za kuzika tulinunua, watu wametembea. Naomba zile nguvu tulizotumikisha kwa kununua gari za kuzika tuzitumikishe sasa kwa kupata ule uwanja ule ambao utasaidia na utadumu mpaka milele. Tumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunakosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Tukim sala.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khitamuhu misk. Naam, alhamdulillah. Hapa ndipo mwisho wa khutba ya Sheikh, alhamdulillah. Khutba nzuri sana, lakini tunakuambia subscribe, share na comment na ushare na ulike, ujikute kwamba wa kwanza kabisa katika vipindi vyetu hivi vya Rais TV Nuru Alislam. Kama kawaida ni kuhoji baadhi waliohudhuria katika khutba hizi nzuri sana, khutba ambazo mashallah zinasisimua sana moyo. Aiwa. Naam, Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haujambo ya akhi? Labda jina lako nani Sheikh? Jina?
Jina langu ni Isa.
Bwana Isa, hujambo Bwana Isa?
Jambo.
Wewe ni mkaaji wa Kanyosha au wapi?
Wanyabuyeti.
Nyabugeti. Labda hutuba umesikia mengi. Imamu amezungumzia kuhusu umoja ni nguvu na ni ukweli. Labda kipi unaweza kufikishia ambaye atakayekuona katika Rais TV? Karibu inshallah. Zungumza.
Asante sana Shehe. Kwa mazungumzo nasikia hapa msikitini, nasikia ni sawa. Kama mazungumzo nasikia hapa, nasikia ni mazuri sana.
Naam. Bila shaka.
Wazua ulikuwa na uwezo ni vizuri sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Mashallah. Labda fuatilia katika vipindi vyetu vya Rais TV. Maana yake una subscribe kisha utajikuta wewe ni mtu wa kwanza kupata faida katika channel ya Rais TV. Asante bwana kijana wetu anasema ni Nyabugeti. Naam. Bila shaka pia Kidogo kuna wengine mbele kidogo hapa. Naam, kuna baadhi za wazee. Allah walipe kheri inshallah. Ayo, mashallah, kidogo hapa kuna wazee wetu kwa heshima zao. Mzee wangu, salamu alaikum.
Salamu.
Mzee wa jambo mzee. Labda wewe ni mkaaji wa hapa Kanyosha au vipi?
Naam baba, mimi ni mkaji wa hapa Kanyosha
Alhamdulillah, khatibu amezungumza kitu kikubwa sana kuhusu kujitolea. Labda wito wako katika wakaaji wa Kanyosha, Sheikh, karibu inshallah.
na nimefurahi sana na nimefaidika sana kwa kweli. Kwa kweli nafurahishwa sana na mazungumzo ya leo na hotuba ya leo. Kwa hiyo tumefaidika sana na tujitahidi sana kwa kuweza kupata hicho kitu. Tufanye hima sana kwa kweli kwa Waislamu wote.
Naona khatibu alizungumzia kuhusu shida ambazo waikaji wa Kanyosha Waislamu wanapata taabu hasa katika mwezi Ramadhani kunako swalatul Eid, mnakwenda kuomba nafasi, unajua muombaji kuna wakati anaweza kapewa aidha asipewe.
Na
Labda kama kitu kama hiki Sheikh, unaweza kusemaje kuhusu kwa wakaji hapa Kanyosha?
kwa kweli mimi nimefaidika sana na nimefurahishwa sana na hichi kitu.
Naam.
Ni siku nyingi, na nilikuwa na siku moja na Bwana Alifa hadi mpaka kwa chef de zone, tukaonana chef de zone akatuomba hasa milioni 150, lakini sijui sasa hapa nyuma sijui viliendeka aje.
Naam. Naam. Mashallah. Sawa sawa.
Kwa kweli hichi kitu ni faida ya sisi wote, na kama vile hotuba imesema, tupite katika misikiti yote, tufanye nguvu ili tupate yule uwanja huo wenye umesemeka huko juu.
Ni kweli. Naam. Ni kweli. Mashallah.
Naam.
Naam, alhamdulillah Sheikh wetu atakupa khairi.
Asante.
Bila shaka asante inshallah. Basi turidhike na waliofuatilia hutuba ni wengi, lakini kwa sababu ya muda tunasema tu subscribe, share na comment na like na share inshallah, ujikute katika mtu wa kwanza kufuatilia vitu ambavyo vinapita katika RAIS TV. Hapa ni Kanyosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.